Dada we, unaona ninachokiona? Nini? Shoga yako huyo anakuja na alivyopendeza sasa. Sijui atakatokea wapi.
Mambo zenu?
Safi.
Umependeza. Na hiki kipeperushi vipi? Kwema?
Kwema, nilikuwa zahanati shoga yangu kupata elimu juu ya afya ya uzazi na hiki kipeperushi nimekipata huko huko.
We Sasha we, uoni hata aibu kuzungumza mambo kama hayo? Mama akitusikia ndani si atajua tumeanza mambo ya kikubwa mwenzetu.
We naye upoi. Jamani, kupata elimu juu ya afya ya uzazi sio jambo la aibu kama mnavyofikiria. Tena ni muhimu kwetu sisi vijana ambao hata hatujaanza hayo mambo kikubwa. Ni muhimu kwetu sisi vijana kupata ushauri kutoka kwenye vyanzo sahihi, maana huku mtaani kila mtu anaongea lake.
Na sisi vijana hatufukuzi huko zahanati.
Wala tena mtu wa huduma amenijibu maswali yangu yote ambayo nilikuwa hata sijui nani wa kumuuliza. Tumezungumza kama marafiki.
We. Haya, shogangu. Na mimi malizia kunisuka tuende huko zahanati tukapate hiyo elimu.
Twendeni.
Twendeni mwenzangu.
Twendeni.
Kijana jitambue, afya uzazi ndo mpango mzima. Kwa elimu, ushauri na huduma za afya uzazi, nenda kwenye kituo cha huduma za afya. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma kwa kushirikiana na UNFPA.